Zaidi ya nusu ya wanafunzi wa shule ya msingi Kizigo manispaa ya Tabora wanakaa chini kutokana na upungufu wa madawati, hali ambayo inawapa adha wanafunzi na walimu wa shule hiyo. Shule hiyo yenye zaidi ya wanafunzi 1000 pia inakabiliwa na upungufu wa majengo na matundu ya vyoo vya wanafunzi, huku ikiwa haina vyoo vya walimu, hali inayowalazimu walimu kutumia vyoo pamoja na wanafunzi wao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa kamili.
Ni shule ya msingi ya Kizigo iliyoko manispaa ya Tabora ambayo baadhi ya wanafunzi wake wanalazimika kukaa chini kutokana na upungufu wa madawati, kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule hii Mwesige Kyoba.
Kwa hiyo tuna upungufu wa vyumba 12 vya madarasa. Shule yetu ina matundu ya vyoo 7. Mahitaji halisi ni matundu ya vyoo 30. Kwa hiyo tuna upungufu wa matundu ya vyoo. Tuna madawati 182, lakini shule inahitaji madawati 312. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa wa madawati.
Mwalimu Kyoba ameyasema haya katika hafla fupi ya kuwaaga walimu tarajali waliokuwa katika mafunzo ya vitendo shuleni hapo, ambao pia wanaelezea changamoto walizozigundua katika mafunzo yao.
Meza, vyoo.
Upungufu wa madawati kwa kiasi kikubwa, hii inasababisha wanafunzi wengi kukaa chini na hivyo swala la upokeaji wa maarifa kwa mwanafunzi kuwa gumu, huku vumbi likiwaandama wakati wakiandika chini. Walimu hawana choo cha kutumia.
Tunagundua kwamba kuna tatizo lingine la jamii inayotuzunguka hapa haina mwamko wa elimu. Wanafunzi wanashindwa kuhudhuria mashuleni, ukiulizwa unagundua kwamba wanafunzi wanaenda kulima mpunga, wanaenda mashambani kwa ajili ya kufanya shughuli za nyumbani. Wakati huo wanakosa muda wa kufanya masomo yao darasani, wanamisi vipindi na baadaye wanakuja kufeli kwenye mitihani.
Wahenga walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Mgeni rasmi wa hafla hii, mkurugenzi wa kampuni ya Musoma Batteries, Msoma Makilagi, ameahidi kuwatengenezea dawati 100 na kuwapa vifaa mbalimbali vya kujifunzia na kufundishia.
Nitajitolea kukarabati madawati yasiyopungua 100. Na sintokomea hapo. Nitaisukuma kampuni yangu iweze kutoa madaftari yenye idadi kubwa zaidi ili wanafunzi wa mustawa wa chini waweze kuja darasani wakute madaftari waweze kuandika kwa muda muwafaka.
Wanafunzi nao hawakukosa neno shukrani kwa msaada huu, lakini wanatoa ombi kwa watu wengine.
Zidi kutuongezea ili tuwe na maendeleo.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Naam, hizo ni changamoto katika sekta hiyo ya elimu. Lakini huko mkoani Tanga, wazazi mkoani Tanga wameomba serikali iingilie kati kwa kurudisha adhabu ya utaratibu wa viboko shuleni na nyumbani kutokana na maadili ya watoto kushuka kwa kiwango kikubwa. Utaratibu huo ambao kwa sasa unaonekana kutopewa nafasi katika jamii, na hii inatokana na baadhi ya asasi zisizo za kiserikali kushawishi kufutwa kwa viboko mashuleni. Tuungane na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Hilo limetolewa wakati wa kilele cha wiki ya wazazi kilichofanyika jijini Tanga, ambapo mzazi Mohamed Mwakitubu alipoelezea kuwa amewahi kupelekwa polisi kwa kosa la kumwadhibu mwanae kwa madai kuwa anakiuka haki ya mtoto.
Hakikishwa kwamba watoto wanatakiwa walindwe, watoto wasitandikwe, watoto wasihukumiwe. Sasa kuna baadhi ya wazazi nafasi hiyo ndio wameichukua, wanawaachia watoto kwa maana kwamba tayari ukimpiga mtoto au ukimpeleka hiyo unayotaka kumfanyia, basi utapelekwa polisi. Mimi ni mmoja wapo ambaye nimeshawahi kupelekwa polisi kwa sababu hiyo. Sasa Chama cha Mapinduzi tunaangalia vipi sera ya kuweka sawasawa hapo.
Akifafanua kuhusu swala la adhabu mashuleni, mwenyekiti wa wazazi taifa Abdalla Bulembo amesema kwa upande wa shule za wazazi adhabu hiyo haina mjadala bali ni lazima.
Turudini tulikotoka. Sisi kwa upande wa wazazi, watoto wetu kwenye shule zetu viboko ni halali. Viboko ni halali. Mtoto utapigwa, uende useme kwa babako. Ukamaliza kusema atakuchagulia. Aidha uende kwenye shule zetu za wazazi au uende kwenye shule ya babako anayekulea kama yai bofu. Sisi CCM oyee!
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amekemea baadhi ya wazazi wasiouliza watoto wao mara wanapoona wanatumia vitu ambavyo hawakuvinunua wao, badala yake na wao huchangia kuvitumia.
Maadili ya watoto wetu mnayaona? Mtoto baba huna uwezo wa kulipa karo ya 20,000, mtoto wa kike ana simu ya 100,000, wala mzazi huulizi. Na mama huoni aibu, unaambia lete simu yako tumpigie kakako mjini. Simu kanunuliwa na nani?
Kutoka jijini Tanga, mimi ni Betha Mwambela.